Bwana, karibu sana mwanamichezo na mtazamaji wa Mlacha Media, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako upande wa kimichezo zaidi, na stori kubwa ni kuhusiana na michezo ya ligi kuu kwa hapa nchini Tanzania, kwa maana ya ligi ya NBC Premier League. Kama tunavyojua ni kwamba ligi hiyo inaendelea kupigwa kunako viwanja tofauti tofauti hapa nchini Tanzania, lakini ishu kubwa ni kuhusiana na mchezo ambao ulikuwa ni mchezo wa Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Wekundu wa Msimbazi Simba alikuwa kwenye uwanja wake wa nyumbani ambapo ni uwanja wa KMC Complex akiwakaribisha Ken Gold hawa kutokea kule mkoani Mbeya, na mchezo umeweza kumalizika kwa Wekundu wa Msimbazi Simba kufanikiwa kuibuka na pointi tatu muhimu kwa ushindi mnono wa mabao 2-0, mabao ambayo yaliwekwa kimiani na Leonel Ateba Mbida huyu ambaye bao la kwanza aliweza kulifunga kwa mkwaju wa penalty ambapo Awesu Awesu aliweza kufanyiwa madhambi kwenye eneo la penalty box, lakini bao la pili pia Ateba yule yule pia alirudi tena kambani na kuweza kuiandikia Wekundu wa Msimbazi Simba bao la pili, lakini pia kuihakikishia Wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuondoka na pointi tatu ama alama tatu muhimu kunako mchezo huo wa ligi kuu. Na Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuweza kupata ushindi kwenye mchezo huo, Wekundu wa Msimbazi Simba amesogea kutoka nafasi ya nne mpaka ameweza kukaa kwenye nafasi ya pili akiwa amefanikiwa kukusanya alama 31 kwenye mchezo wake wa 12 ambao leo hii ndio alikuwa akiucheza, lakini nafasi ya kwanza akiwa pale Azam FC ambaye ameweza kukusanya alama 33 kwenye michezo 15 ambayo amefanikiwa kuicheza kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League. Kwa hiyo unaweza ukasema Wekundu wa Msimbazi Simba anaendelea pia kutetea nafasi zake au nafasi yake ya juu. Kwa hiyo mpaka hivi sasa amezidiwa tu alama mbili na Azam FC ambaye Wekundu wa Msimbazi Simba pia amezidiwa michezo mitatu na Azam FC. Kwa hiyo unaona Wekundu wa Msimbazi Simba anaendelea na consistency nzuri ya ushindi kunako michuano hii ya ligi kuu kwa hapa nchini Tanzania. Lakini ishu kubwa pia ni performance ya wachezaji mbalimbali kunako kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Leo hii bana, ama kwenye mchezo wa Ken Gold bana, ni kwamba miongoni mwa wachezaji ambao wanaanza nje ama wanaanziaga benchi hapa tunamzungumzia Valentine Nouma pamoja na Kelvin Kijili waliweza pia kuanza leo hii na Shomari Kapombe akipumzika pamoja na Zimbwe Junior, miongoni mwa mafullback ambao wanafanya vyema sana kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania, lakini vile vile kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ishu kubwa ni kuhusiana na miongoni mwa wachezaji ambao wanachukua nafasi ya Shabalala Zimbwe Junior. Hapa tunamzungumzia Valentine Nouma, miongoni mwa mabeki ambao wameonekana kuwa na performance nzuri sana kwa siku za hivi karibuni, hasa kunako michuano ya hapa nchini Tanzania, lakini pia vile vile michuano ya CAF Confederation Cup ambapo Wekundu wa Msimbazi Simba wanaipeperusha bendera ya Tanzania kunako michuano hiyo ya CAF. Ni kwamba leo hii bana Valentine Nouma aliweza kuanza kunako kikosi cha kwanza, lakini pia akafanikiwa kutoa assist bao ambalo aliweza kufunga Leonel Ateba Mbida huyu. Lakini pia mchezaji huyo kipindi cha pili mara baada ya kocha Fadlu Davids kuweza kumfanyia sabu Kelvin Kijili akaweza kumwingiza Shabalala Zimbwe Junior, lakini Valentine Nouma akaweza kuhamishiwa upande wa kulia, lakini akaweza kuumudu ama kuimili nafasi ile ya namba 2 kwa uzuri zaidi, licha ya mchezaji huyo kuwa ni beki wa kushoto kwa maana ya namba 3. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa hivi sasa wanatazamiwa pia kufanya makubwa sana kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania, lakini wakiwa wamevalia uzi wa mnyama Simba. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba rasmi Mohamed Zimbwe Junior ameweza kupata mtu ambaye ataweza kuchallenge naye kunako nafasi hiyo ambayo Mohamed Zimbwe Junior kwa muda mrefu sana amekosa mtu ambaye analeta upinzani mkali katika nafasi hiyo ambayo amekuwa akicheza takribani msimu wa 10 hivi sasa. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji pia ambao wanaleta changamoto kwa Zimbwe Junior. Lakini pia hii ni faida kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu mchezaji huyu kama ilivyo ni kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana hasa wa kupandisha mashambulizi, lakini pia ni mchezaji mwenye uwezo wa kuzuia vile vile, lakini pia ni mchezaji ambaye anacheza nafasi zaidi ya moja kiwanjani. Kama leo hii kwenye mchezo wa Ken Gold tumemwona mchezaji huyu akihamishiwa na kucheza kama beki wa kulia. Kwa hiyo naweza kusema ni miongoni mwa wachezaji ambao wana viwango bora kweli kweli kwa hivi sasa. Lakini cha msingi kwa wale ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe, lakini njia ni rahisi tu, njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Kama kawaida zile taarifa zote ambazo zinakuwa zinajiri kunako upande wa kimichezo ikiwemo tetesi za usajili na kuwa na kudondoshia hapa hapa kunako chaneli hii, na wewe unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Mpaka kufikia hapo bana, mimi sina la ziada, langu jina ni